Mtazamaji wa runinga ya Citizen, na hapa ni katika kaunti ya Nyeri ambapo tutakuwa tunaendeleza mjadala wa siku ya leo kuhusu mustakabali wa taifa. Na ingawa kwa hali ya anga ambayo inatutatiza kidogo, tutaweza kuzungumza na wafanya biashara hapa katika kaunti ya Nyeri, wengi ambao ni waendesha teksi, kwa sababu ama kwa maana wamekuwa ni kati ya wafanyabiashara ambao wanaathirika sana haswa na maandamano ambayo yanafanyika kila Jumanne na Alhamisi. Nitaanza na huyu hapa. Uanze kwa majina, ndugu babangu, kwa majina unaitwa nani? Alafu utueleze mnaathirika kivipi kwanza kabla tuende kwa the way forward, ama mngetaka sasa vipi kuendelee ili kuhakikisha kwamba mwathiriki pia kibiashara hata taifa linapotafuta mwelekeo mpya.
Mi naitwa Mbao, ni dereva ya taxi Nyeri. Kazi imekuwa gumu sana. Mi nataka serikali isimamishe hii maandamano. Wamajanzi tunajua ni marafiki wetu, wasimamishe hiyo maandamano, tupambane na hii wezi, kwa maana hakuna kazi. Siku hizi unapigiwa na customer wako. Mmeona hii watu hata wanawaita customer, wanawaita jeshi. Mmeona jeshi, tunaambia hakuna. Kazi ni mbaya sana. Na pia hawa watangazaji nini hiwa watu wa media, wachane na watu wa media kabisa, kwa maana tumeona wakiwashika hovyo hovyo hivi, na ndio mategemeo yetu, ndio macho yetu, wametusaidia sana kwenye hii vita. Sasa serikali itakuwa mzuri. Bila watu wa media serikali ni bure.
Na kuendelea mbele, rais afanye nini ili taifa liweze kurejea kwenye laini ama kwenye ambavyo mambo yalikuwa?
Tunataka mazungumzo, wakae chini, kina na branch wakae chini wasungumuze, ndio tupate nafasi ya kufanya kazi na Kenya iendelee.
Naam. Asante sana. Nizungumze na huyu hapa, kwa majina unaitwa nani? Tueleze kufikia sasa mambo yako vipi? Haya maandamano yanawaathiri kivipi, na mngetaka rais afanye nini ama serikali ifanye nini ili kuliendeleza taifa mbele?
Nianza kwa majina, naitwa Mathenge na mimi ni mwanabiashara. Nasema hii maandamano imetudhuru juu hata ile Jumanne watu waliambiwa kuna maandamano, tauni hakukuwa na watu. Leo hii Thursday tumeambiwa kuna maandamano, unaona taksi zimesimama hapa, hakuna kazi. Tungesema, mimi ningesema, ningeomba Gen Z. Kwanza Gen Z wapatie rais muda juu yale mambo walimwambia, anaonekana anaendelea kutekeleza. Kwanza maandamano wastopishe mpaka mambo ikuwe mzuri na president aendelee. Siku wakiona kama hajamaliza watarudi barabarani juu wametuathiri sana. Kwanza hakuna kazi, hata hizo siku hatufanyi kazi.
Naam.
So nikasema kwanza hiyo maneno itulie, president apatie wakati.
Na mwisho kabisa ndio tuelekee katika kaunti ya Mombasa. Kwa majina unaitwa nani? Maoni ni yako ni yepi kuhusu mustakabali wa taifa kwa sasa?
Mimi naitwa Dhoita na mmoja wa wakaaji wa Nyeri. Kwanza ningetaka kuongea mambo yale yanahusu vile maandamano ilikuwa katika Nyeri. Ningetaka kwanza maandamano hiyo yaishe, ili tupe nafasi rais atulize ile mambo ama atengeneze mambo yale ile vijana walikuwa nasema. Lakini ningekuwa na jambo mbili ambao rais ningetaka tayari atayarishe ama arekebishe katika bunge zetu, ile hiyo mambo hiyo matumishi yote ya pesa ipatikane.
Naam. Naam.
Rais ana namna ya kupata pesa instead ya kuleta kwa hiyo finance bill.
Naam.
Kwanza ni hiyo fuel levy.
Ehe.
Sasa serikali inaangalia njia nyingine ya kuongeza mafuta katika 18%.
Naam. Naam.
Ya pili ni sitting allowance katika bunge, hiyo aondolee kabisa ili serikali ipate pesa.
Naam. Naam.
Ya tatu ni hii inaitwa airtime ya mabunge yote naye aondoe, sababu inakula pesa ya wananchi.
Tukimalizia. Ehe.
Traveling allowance naye ile anapatiana kwa wiki kila
Naam. Asante. Asante.
mtu kwa wiki, hiyo yote iondolewe ili serikali ipate pesa na mambo na nchi hii tulize na mambo itaendelea na uongozi yake itakuwa shwari akitekeleza hiyo mambo.
Naam. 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 Naam, asante, asante sana. Kwa sababu ya muda tutazungumza na hizo tu ni kati ya semi kutoka wakaazi wa hapa katika kaunti ya Nyeri.
Asante.
Tuelekee sasa katika kaunti ya Mombasa ambapo mwenzangu Francis Mtalaki atakuwa analizamia swala hili. Mtalaki.
Naam, asante sana kakangu kutoka maeneo ya kaunti ya Nyeri hapa katika kaunti ya Mombasa. Kwanza kabisa ningependa kuwachorea watazamaji wetu taswira. Hadi sasa kuna maandamano mji wa Mombasa, kisiwa cha Mombasa ni tulivu na unavyoona bana, usafiri unaendelea kama kawaida. Tupo katika maeneo haya ya Moi Avenue, barabara ambayo inaingia katika maeneo ya bandari ya Mombasa, na tunaona pia maafisa wa polisi pia wako hapa Baadhi yao wakishika doria ili kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari, na kufikia sasa shughuli zinaendelea kama kawaida. Lakini hapa nipo na baadhi ya wakazi, labda tueleze pia hii leo tunajadili kuhusiana na mustakabali wa taifa. Kwanza kabisa, jinsi hali ilivyo, ushauri wako kwa rais ni upi ili kuweza kutuliza hali pamoja na hawa vijana wa rika la Gen Z? Tuelekee wapi?
Nashukuru sana Bwana Mtalaki kunipatia nafasi hii. Kusema kweli, nchi ya Kenya imefikia mahali ambapo haijafikia. Sikudhania katika maisha yangu nitafikia kuona jambo kama hili. Mimi nawapigia salute vijana wetu. Vijana wetu wa generation Gen Z nawapigia salute. Na kuwapigia salute ni kwamba sisi kama wazazi we give them love. Tunawapenda, tunawaheshimu. Kumekuwa na maneno kadhaa ambapo wametamka ambao kusema kweli si ya heshima. Sisi wazazi si waoga wala si waoga wala si waoga. Tumekuwa tukiwasomesha. Tumespend wakati wetu wote kuwasomesha wao ndio wafanye kile wanachokifanya leo. Na lazima kuwe na heshima kwamba wanapotamka kwamba wazazi wetu walishindwa, ni waoga, yani inasikitisha. Lakini upande kurudia upande wa rais ni kwamba panga nalo na akasema kwamba si la kukata nini mananasi wala kukata mboga. Lakini hata hivyo mtoto unapomchapa usimchape sana, mchape tu kumkanya, muonyeshe love na huku unampatia nini, unamchuna kidogo. Hawa watoto wamefanya jambo ambalo hata yeye rais nakwambia sasa hivi anafurahi, manake alikuwa ametekwa nyara na bunge. Hawa wabunge wanasema kwamba wao walikuwa wametekwa nyara na rais, lakini ni uongo. Wao wana nafasi, kama wangeona rais anafanya kazi mbaya, wana vipengele katika bunge wanaweza kumuondoa. Sasa kusema ukweli, hii ni nafasi nzuri, hii Generation Z imempatia rais afanye kazi yake kulingana vile aliapishwa, kwamba yeye hajue wabunge, mawaziri, wale watu hawana watu. Yeye rais sasa yuko na Generation Z ambao kwamba hakae awasikize, wa dialogue wazungumze na wao, na Generation Z peke yake. Okay, tunasema palipo na wazee hapaharibiki jambo, na likiharibika hilo jambo litarekebishwa. Kwa hivyo lazima pia atakuwa na wazee kadhaa, lakini aangalie kwamba kilio cha hawa watoto wanataka tu marekebisho ya yale mambo ambayo, na sasa wamempatia nafasi nzuri, kwa sababu kusema kweli maski hatuna bunge boss, hatuna bunge.
Na hawa vijana basi wafanye nini? Manake kila baada ya siku kama ya leo utasikia tena wiki kesho wakitangaza maandamano. Wafanye nini ndio kilio chao cha pekee kusikizwa? Ushauri wako,
Wale vijana ni wajiorganize tu, ile kuweka pressure ni sawa. Rais tu atoe amri kwamba wanapoandamana waandamane kisawasawa, na hawa wabunge na hao viongozi wengine wanaochukua hawa vijana wabaya wanakuja kuharibu mali ya watu. Maanake hawa Generation Z kusema kweli imekuwa proved kwamba wao kumetokezea na film kuonyesha wale watu wanapatia hawa vijana wabaya nini kuja kuvunja vunja. Rais asimame chini aambie hao viongozi wasisubutu hata kidogo. Siku ya maandamano wawapatie hawa vijana nafasi waandamane peacefully, waseme mjadala wao na rais anausikiza. Manake yale ya kwanza aliyosema si rais ameyasikiza, yale ya pili akasema pia rais ameyasikiza. Mimi namshukuru rais sana kwa sababu kwamba anawapatia sikio la kusikia, kwa sababu hawa vijana wetu wajue kitu kimoja: hii nchi ikitumbukia baharini kuja kuiokoa itachukua generation 25. Kwa hivyo tuume kidogo tukifuliza. Tunampatia rais masiku kidogo, tunakupatia wiki mbili rais, tufanyie 1 2 3. Baada ya wiki mbili wiki tatu wanarudi barabarani tena wanasema tumeachieve hii na hii na hii. Lakini tukisema kwamba rais tumfinye tumfinye, yeye pia ni binadamu jamani. Atafikia mahali ambapo sema mbaya iwe mbaya. Tusifikie hapo tafadhali.
labda wewe maoni yako na ushauri wako kwa rais na vijana hawa wa Gen Z.
Habari yako? Sasa ningesema ni kwamba rais ameshainua mikono, kwa hivyo tukae na amani, kwa sababu kama kutakuwa na fujo wa GNC, wa rais akae nao chini, kama vile mambo anataka asuluhishe. Akishasuluhisha naona hakutakuwa na mambo, kwa sababu hawa vijana tu kuna mambo wamemwambia asuluhishe. Akisuluhisha mambo itakuwa na amani. Kama ni kazi awatafutie kule, anaenda nje, akipata nafasi kule kuna kazi kule nje awatafutie. Akipeleka watoto kama 1000 kule kama Germany wapi wapi, naona itakuwa watakuwa wakiendelea hivyo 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 na watakuwa wametulia. Akitoka university anatafutia kazi.
Asante sana.
Nimeona kuna baadhi ya vijana hapa, songa alafu tuambie labda kufikia sasa leo hakuna maandamano, mwelekeo ni upi, na pia labda ungetaka nini rais aweze kufanya ili sheria iweze kusonga mbele.
Okay, kwa majina mi naitwa David. Mi ni mkazi wa hapa Mombasa. Nilikuwa naomba kama rais anaweza tusikiza kwa sasa, sasa hii hakuna maandamano. Unaona leo kumetulia, hakuna maandamano. Kama rais anaweza kuwa na kikao na wanarika, alikuwa ametuambia atatupea kazi, kwa sasa hatujapata kazi, hatujaona any mwelekeo, amesema tufanye hivi na hivi. Ingekuwa vizuri ajitokeze atuambie wanarika, tunaanza hapa tuende hivi.
Kumaliza nayo, labda ukitoa kofia alafu tuambie labda maoni yako, ushauri wako kwa rais ni upi, tukamilishe.
Bila shaka Bwana Rais ikiwa anatutazama kwa wakati huu, mambo yanayohitajika na hawa vijana yako wazi kama mchana, ni tu aweze kuyatekeleza. Kuna jambo la kwanza, kwa wale ambao wameweza kuua raia wachukuliwe hatua. Leo polisi wamekuwa, bunge limekuwa faster kufika ndani ya bunge. Wakati ule tulipokuwa tuna employ jeshi liingie, saa 1 kamili walikuwa pale. Alafu polisi hao hao waliochukuliwa na CCTV kesho yake wote wamekuwa ni wenye kushikwa. Sijui kama unanipata. Lakini polisi ambaye ameweza kutumia gun live bullet, polisi yule yule ambaye ametumia live bullet ambaye kuna CCTV mpaka leo uchunguzi unaendelea. Sasa unajua kwa hapo raia wataona hakuna haki inayofanyika. Hilo ni la kwanza. La pili, masuala ya mtu yoyote ambaye ni mfisadi asiwepo katika serikali hii. Nikisema masuala ya ufisadi nasema vipi? Kuna mambo yalikuwa wazi, wameachishwa hawa, lakini je, kuna yaliyochukuliwa hatua? Kuna masuala ya mbolea fake, kila mtu aliona na iko wazi kama mchana. Sawa ndugu zangu, kuna mafuta, kuna sukari, kuna masuala ya afya kwenye wizara ya afya. Hizi zote twaziona, alafu sasa hivi we are educated, we know everything what is going on in the country. So huwezi ukafanya watu sasa hivi watoto wadogo. Kwa hivyo ni implement tu hivi vitu. Ameshafuta, aliyeiba arudishe rasilimali kwa wananchi, ni haki yetu sisi. Alafu baada ya hapo sasa hivi kuna 2.4 kwa kila yule ambaye CS aliyeachishwa wamefanya katika miezi 20. Katika hiyo miezi 20 waliofanya kuna 2.4 ambao mshahara wao ulikuwa ni 554,000, 554,000. Katika hizo 554,000 ukiweka 31% ambao wanahitajika walipo, sisi tunafuatiliza, we know everything what is going on. Katika ile kila mtu anatakana alipo na 2.4, 21 CS Wakenya watahitajika tu walipe 54 million. So katika hizo 54 million ambaye atatoka msafi ndiye anahitajika apewe hiyo pesa. Ikiwa mtu hakutoka msafi, hiyo pesa ya ushuru asipewe mtu yoyote. Kuna mambo mingi ambayo yako wazi, tunahitajika rais aimplement.
Asante sana. Asante sana. Ni baadhi ya wakazi hawa eneo hili la Mombasa. Mtaniwia radhi sana, lazima nikatize hii. Haya, mtu mmoja tafadhali, mtu mmoja tafadhali. Kwa wastani. Haya, kukamilisha sekunde 30.
Yeah. Kwa majina naitwa John Kisilu. Wazo langu kuambia rais ni kuwa asikize tu vijana na mambo itanyooka, na watu wote ambao walitolewa katika cabinet wote wasirudi. Kazi yeko kwa vijana, wako na nguvu na kazi isonge.
Kwako ukimalizia.
Haya, asante, nashukuru. Naitwa Ochieng, mkazi wa Mombasa hapa, natoka Kisauni. Mimi kama Gen Z, mimi naweza mwambia Ruto, siwezi muita mheshimiwa manake atusaidie kama vijana. Tunamwambia Ruto afanye alivyosema kwa vijana, hatuna kazi. Na upande wa maandamano hatuchoki, siku leo hatujafanya kuwa tumeacha maandamano, bado wembe ni ule ule Mheshimiwa Ruto mpaka vile tutaona mabadiliko. Asante.
Naam, asante sana. Ni baadhi tu ya vijana hawa, na ukiweza kuona kwamba maafisa wa polisi wanashika doria katika eneo hili na shughuli zinaendelea kama kawaida, na tutazidi kuwajuza mengi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika kaunti hii ya Mombasa. Kutoka kwangu mimi nakuregesha studioni kwa Rashid kwa taarifa zaidi.
Na mtazamaji, hisia mseto kutoka kwa Wakenya kutoka sehemu tofauti tofauti, kila mtu akizungumza lilo ndani ya nafsi yake kuhusiana na kile kitendawili ambacho kinaendelea hapa nchini Kenya. Na kabla niwalete ndugu zangu nao wachangie, mtaniruhusu niende Samburu tupate kauli zao, alafu baadaye tuje tuchangie. Mwelekezi wangu, tuelekee Samburu, wananchi wanasemaje kuhusiana na Kenya yetu.
Rashid Abdalla, kila kuchao hali ya hatihati inazidi kugubika taifa kuhusiana na swala zima la maandamano ya vijana wa Gen Z wanaozidi kushinikiza mabadiliko au utawala bora katika serikali ya Kenya Kwanza. Na tumeona maandamano haya yakiweza kuzaa matunda kwa asilimia fulani. Baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wataweza kusema kwamba rais aliungama na kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri sawa na kufanya mabadiliko hapa na pale serikalini. Je, waandamanaji hawa wanashinikiza nini na Wakazi hususan wa Kenya wana maoni gani kwa waandamanaji na kwa Rais William Ruto?
Kwa majina ni Njeri. Mimi ni mfanyi biashara hapa Samburu. Kwa vijana ninaomba tudumishe amani na tuweze kukaa chini na tukue na mpangilio on the way forward so that we don't continue losing more people, kwa sababu watu wanaumia, we are crying. And we also need peace so that we can be able to conduct business, because business is also being affected. Yeah.
Asante. Tunasema na mchungaji hapa. Waandamanaji vijana hawa wanapozidi kushinikiza kwamba wataendelea na maandamano, ushauri wako kwao kama kiongozi wa kidini na kama mzazi,
Kwa majina mimi ni Pastor John Mbae wa Christ Science hapa kaunti ya Samburu. Siku ya leo nafurahia kuona ya kwamba mambo vile inavyoendelea Kenya sio vile inastahili kuendelea. Kwa hivyo ningeshauri vijana mahali popote walipo wapate kuachana na mambo ya maandamano, wamtazame rais waone vile anavyotekeleza mambo ya ambao alilalamikia, kwa sababu kwa njia hii au njia ile, mimi natazama mtazamo wangu, ninaona rais anafanya kitu hata kama wengine waoni, mimi naona kuna kitu ambaye anafanya. Na hata pia nimeona jambo ambalo vijana wamesukuma ni jambo ambalo limeleta mambo ambayo mimi kama mzazi sikuwa najua ya kwamba katika nchi ya Kenya kama vile tuko democracy, inawezekana vijana waseme kitu na rais asikie.
pana hatari gani endapo vijana wataendelea kushinikiza maandamano?
Kwa majina yangu naitwa Reverend Simon Murimi na hudumu hapa na kanisa la Worldwide hapa Maralal, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya ubali ambao ametuleta. Kile ningependa kusema kuhusu hii mambo imekuwa ya maandamano ni kwamba kitu ya kwanza kuna nyasi ambayo inaumia, maana wakati maandamano inapofanyika unakuta mali inaharibiwa, unakuta biashara zinaharibika, na hiyo biashara ndio unakuta watu wengi wanategemea. Ushauri wangu kwa rais ni kumwambia sababu amekubali kusikiza, na pia afanye mambo kufuatia katiba, asifanye kwa mawazo yake. Na kitu kingine ningemuomba tu asimame kama president, ajue tulimchagua na alipata kula, sasa akubali kutekeleza wajibu wake.
Rashid Abdalla, ndizo kauli za wakazi wa gatuzi la Samburu kuhusiana na zogo hili la maandamano ambayo yamezidi kushinikizwa zaidi ya majuma matatu na vijana maarufu Gen Z wakizidi kushinikiza mabadiliko ya utawala bora na kumlazimu rais kufutilia mbali mswada wa kifedha mwaka 2024 sawa na kutuma baraza lake lote nyumbani na kumsaza naibu wake Rigathi Gachagua na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi. Na kile wanachotaka ni kwamba rais kufuata katiba, kusimama hima kama rais aliyetwikwa jukumu la kuliongoza taifa hili, na kuwataka pia vijana kuzima mioto ama kuzima mashiko yao.
Na mtazamaji, nafikiri umeweza kupata maoni tofauti tofauti kutoka kwa Wakenya, na mwelekezi wangu ananiambiaje kwamba tuzidi kuyachanganua ndani ya studioni ama tuchukue mapumziko mafupi. Tutachukua mapumziko mafupi baadaye. Kuna swala ambalo tumeweza kulizungumza na limetokea pia pale na ni jinsi ambavyo tunaendelea kwa Kenya. Swala ambalo lipo wazi na tunauliza, mbona kunakuwa na tunachukua muda mrefu? Yaani kwa yale ambayo yameweza kuzungumziwa, mbona anachukua muda mrefu? Kuna mtu anahoji kwamba labda pengine tungekuwa tuna ule mwendo wa kuchangamkia yale machache tuliyozungumza na tukaweza kuyafanikisha kikamilifu, ile imani na ule utulivu unaohitajika ungepatikana hapa nchini Kenya.
Rashid, tumesikia maoni ya Wakenya na nakubaliana na hayo, lakini kuna mambo mawili. Mbona tunachukua huu muda? Mbona tunaendelea kwa barabara? Ni sababu ya mambo mawili. Tukubaliane ya kwamba hawa vijana wetu wametuambia nini. Sasa tuko kwa stage number 2 ya vile nini wamesema, what they have spoken. Now where we are is about how. Nini wamesema na tumesikia. Rais amesikia, nchi imesikia. Sasa mahali tuko ni vile itatendeka. Na kwa nini tunachukua muda mrefu kwa hii swala ya vile? Ni sababu jambo la kwanza, unafiki, kujipenda na mindset yetu ya Kenya.
Kutoka kwa nani sasa?
Kwa sisi wa Kenya. Kwa nini nasema hivyo? Tuko kwa vile kama tuko, rais alifunja bunge, alifunja baraza la mawaziri.
Baraza la
Hapa kuna mwenzangu ambaye ni rafiki yangu namjua sana kutoka mahali pengine, sitaki jina lake kusema, anasema kwamba ati rais utakapochakua Hiyo cabinet tena tunataka tupate share yetu.
Naam.
Si tumerudi mahali tulikuwa tena. Sasa hapo ndio inafanya, na hao wengine wao ni marafiki ya rais. Sasa ukianza kusema kitu kama hicho, wameturudisha pale again huko nyuma. Tukuwa na ile kitu ilikuwa inaitwa shareholding mentality. Lazima tutoke kwa hiyo shareholding mentality, sasa tuongee kama Wakenya. Hiyo ndio inafanya tunachukua muda. Tunapoendelea kutafuta vile, tunachikuta mahali ya kwamba unasikia kuna mtu anatokea anaitwa serial killer, muuaji ambaye anaua watu. Sasa huyu muuaji akitolewa, tunauliza ni nani? Ule ambaye amemshika anatuambia ni nani, tunashindwa, anawacha maswali mingi kabla hajafanya nini. Hapo anatuacha kwa kichaka. Tukitoka hapo unakuta kwa swali ya maneno ambayo tunatupa, maneno ambayo sisi wenyewe tunatupa, tunaona sisi hapana, hatuko genuine. Hata wale wamefutwa tayari, unasikia mwingine anasema kwamba chunga rais akimwaka ugali sisi tutamwaka kitoweo. Unaona hiyo mazungumzo?
Unasema kama noma na iwe noma.
Kama ni noma iwe noma. Sasa hapa tuko nini? Hapo ndio tumejikuta katika njia panda, na sababu ya kutekeleza vile vijana wametuambia nini. Sasa Wakenya,
Je, kwa ulichozungumza nimekusoma, nafikiri umetumia tu lugha ya mafumbo, lakini unaeleza kwamba rais ana wakati mgumu, kwa sababu ya wale watu ambao wakifanya nao kazi, ana wakati mgumu kwa watu wameweza kumzunguka, ana wakati mgumu kwa hesabu za kesho na kesho kutwa.
yes, kweli
Lakini mahali imefika, kimtazamo wako, ni rais asikize Wakenya ama asikize baadhi ya Wakenya?
rais atasikiza Wakenya na Wakenya pia sisi wenyewe pia tukisikize, because rais ni mtu mmoja na sisi ni wengi, na ndio inafanya tunamsukuma. Lakini ukweli ni kwamba hata sisi pia Wakenya tukisikize. Let's call agenda, let's call a meeting in ourselves. Hata vijana pia wakisikize, na hata wandugu ambao wako karibu na rais wakisikize. Sababu ukisikia mtu anaanza kusema sasa utakapochakua kumbuka sisi ni wengi, hapo hiyo ndio imefanya tukaingia mahali tuko. Wapenzi, tukae kando. Kama rais atafanya kazi, afanye kazi, na wale watu ambao wanatakiwa kuwajibika zaidi ni ile kikundi iko karibu na rais. Hiyo kikundi iko karibu na rais ndio inafanya tuko hapa mahali kwa tumeshindwa kutatua swali vile, ndio vijana wanaamuka. Na pia vile tunatenda kazi, hata wale ambao wamepewa kazi kama watenda kazi.
Naam. Nataka tusikize msemaji wa serikali aweza kuwa akawa anajibu kutokana na maswali ambayo ulionayo. Mtazamaji, tumsikize msemaji wa serikali anahutubia taifa, ndugu yetu Isaac Mwaura.
We were supposed to have this earlier on, but.